Na baadhi ya wakazi wa Taita Taveta mpakani mwa Kenya na Tanzania wanaendelea na maandamano ya amani wakimsuta mbunge wa Taveta John Bwire kwa kile wanachokitaja kuwa kutokuwa na imani na ofisi yake. Haya yanajiri wakati ambapo wananchi wamekuwa wakilalamika kwa maofisa wanaofanya kazi kwenye ofisi yake wamelemaza huduma za sehemu hiyo.
Ambao kama ofisi ya mbunge wamepewa responsibility ingine ya CDF. Na kila mtu Kenya anajua CDF inapokea shilingi ngapi. Sisi tuna maswali mawili. Kutokea Bwire awe mbunge. Na kwa sasa katiba ya Kenya kipengele cha kwanza cha katiba kinampa mwananchi wa Kenya mamlaka makuu. Lini aliwahi kufanya public participation katika miradi ambayo ameifanya na milioni 300 na kwa hiyo miaka miwili? Namba mbili, ni mradi gani mmoja wa kuonekana ambao unaweza kuwa umefanywa wa kuonyesha kwamba milioni 300 ambazo amepewa amezitumia kama ilivyostahili?
Tunataka tueleze ni development project gani ambazo ameweza kuzifanya kando na michele, gumboots na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo havina maana kabisa. Jambo lingine, alikuja akatuambia yeye amesomeshwa na wakaaji wa Taveta na kwa hivyo kile chochote ambacho anaamua anajua ni kizuri kwa watu wa Taveta. Lakini akaja akageuka tena akaanza kuomba msamaha kwa kitendo ambacho alikifanya. Akaanza kusema tumsamehe, ajui kile anafanya. Sasa sisi tunashindwa. Kama ulikuwa hujui kile unafanya, kwa nini uliitisha kuwa mbunge wa Taveta?
Wale wako pale wanajipiga kifua, wale wafanyakazi wake wote wanajipiga kifua, wanasema ya kwamba bila hawa wafanyakazi Bwire angekuwa nini? Angekuwa mbunge wa Taveta. Tumejaribu kuuliza mheshimiwa wetu Bwire, je, utupatie watu wangapi ambao wanafanya kazi katika ofisi yako ili tujue pesa ngapi ambazo wananchi wa Taveta ambao wanalipa ushuru wanaitumia kulipa wafanyakazi wa CDF.